Central ya Clouds TV tumerejea tena baada ya kuungana na Harris Kapiga kwenye rada, na huu ndo ule nataka kwanza kucheka.
Hapana. Tulipoishia pale sasa hivi tunaendelea na sentensi nyingine ambayo ndio ambayo itatupeleka mpaka saa 3 kamili. Lakini furaha yangu ni kuona pia mwana Central Clouds ambaye anafuatilia Central Clouds TV kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa anakuwa sehemu ya sisi kuanzia 1:30 mpaka saa 3 kamili usiku kuyafahamu mengi, na kitivo ndio hiki katikati, makutano ambayo tunakutana kwa pamoja kuyajadili na kuyafahamu mengi, lakini hata ule wasaa wa tochi wa kumulika hata pale ambapo kuna mwanga ang'avu kabisa, lakini sisi bado tutataka kumulika zaidi ili kufahamu undani wa ule mwanga, napo kunapatikana kitu gani. Waswahili wanasema tutatafuta chokochoko. Ehe.
Basi kwa maneno yako hayo kutoka kwa Waswahili tunaenda kwenye tochi, na huu ni wasaa wa tochi, na tupo na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania Profesa Bangesi ambayo tunajumuika naye hapa, na leo tunajadili kuhusiana na hali ya upatikanaji wa bidhaa hiyo muhimu kwenye maisha ya kawaida. Sukari ipo wapi? Lakini pia bei zinapandishwa kiholela na wafanyabiashara, na hata bei elekezi iliyotolewa na serikali imeonekana kupuuzwa. Karibu kwenye Central tujadili kisukari cha sukari hapa kwenye tochi. Karibu sana mkurugenzi mkuu.
Asante sana, asante sana Aziz.
Habari za huko utokako?
Huku kwetu tulikotoka ni kwema.
Ndio.
Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa mwaliko huu wa mimi binafsi kama mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania kushiriki na nyie ili kuweza kuelimisha umma kwamba Bodi ya Sukari ni nini, tunafanya nini, lakini vile vile serikali yao ina wajibu gani kuhakikisha kwamba inasaidia wananchi wake kupata huduma muhimu kama sukari.
Kabisa.
Basi watu wakasema kisukari cha sukari kimekuwa tahabani huko mtaani, kila mmoja macho masikio ameelekeza kwenye kuwaza sukari, sukari, sukari hamna, sukari hivi, sukari vile. Ali.
Nafikiri tuanzie hapo kutambua na kufahamu kwa faida ya Mclauzenia bodi ya sukari ni nini, lakini pia shughuli yake ama jukumu lake kuu hasa ni lipi?
Nashukuru sana kwa swali hilo zuri. Nafikiri niseme kwamba Bodi ya Sukari Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 26 ya mwaka 2001, na Bodi ya Sukari iko chini ya Wizara ya Kilimo kwa kimuundo, na kwa maana hiyo inatekeleza majukumu yafuatayo. Moja, inatekeleza jukumu la udhibiti wa tasnia ya sukari, lakini pili, ina jukumu la kuendeleza tasnia ya sukari. Tatu, inatoa ushauri kwa serikali kwa maana ya ushauri wa kisera, sera ambazo zinakwenda kujenga mazingira wezeshi ya kuwezesha uwekezaji katika tasnia. Sasa ukiangalia majukumu yote hayo ndiyo yanayoiweka Bodi ya Sukari, na hii imetokana na baada ya kuchukua majukumu ambayo yalikuwa yanafanywa zamani na Shirika la Maendeleo ya Sukari ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Sugar Development Corporation.
Yes.
Shirika hili lilikuwa limeanza mwaka 1974 na lilikuwa lina jukumu lenyewe wakati ule wa kuzalisha, kusambaza na kufanya biashara ya sukari. Na wakati ule lilikuwa linamiliki viwanda vikubwa vinne ambavyo tunavyo mpaka sasa. Tulikuwa na kiwanda cha Kilombero, tulikuwa na kiwanda cha TPC, tulikuwa na kiwanda cha Kagera pamoja na Mtibwa. Kwa viwanda hivi ukumbuke vilikuwa viko chini ya serikali, na shirika hili ndo lilikuwa lina dhamana ya kuendesha viwanda hivyo. Kwa walikuwa wakizalisha sukari wakati huo, wanasimamia uzalishaji, lakini wanasambaza na kuhakikisha kwamba sukari hiyo inamfikia mlaji. Sasa shirika hilo kama mashirika mengine ya umma lilipofika mwaka 98 ubinafsishaji ulifanyika. Na katika ubinafsishaji huo viwanda hivi vilipobinafsishwa, shirika hilo lilikufa. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu tasnia sasa imeshikwa na sekta binafsi, serikali iliona ni vyema kuwa na chombo ambacho kitasimamia tasnia hii ili iweze kujiendesha kwa maslahi ya wadau walio katika tasnia hiyo. Kwa ninaposema udhibiti na uendelezaji wa tasnia ni kwa sababu sekta binafsi ilipochukua viwanda hivi mwaka 2001, kwa sababu kiwanda cha mwisho kilibinafsishwa mwaka 2001, lakini cha kwanza kilibinafsishwa mwaka 1998. Kwa baada ya kuwa vimebinafsishwa vyote, serikali iliona kuna wajibu wa kuwa na taasisi ambayo itasimamia uendelezaji wa hiyo tasnia ili kila mdau aweze kuwa na mazingira ambayo yatakuwa na tija katika shughuli zake. Kwa mfano, tunapoongelea tasnia ya sukari, tuna wadau wakuu wafuatao. Tuna wazalishaji kwa maana ya wale wenye viwanda, lakini tuna wakulima wadogo ambao wanalima miwa ya kuzalisha sukari na wanauza kwenye viwanda. Alafu una walaji ambao wananunua sukari ile inapokuwa imeshachakatwa na vile viwanda. Alafu una taasisi za fedha ambazo na zenyewe zinatoa fedha kwenye uwekezaji, iwe ni kwa wakulima wadogo au kwenye wawekezaji wa ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo na wadau wengine kwa maana ya wasambazaji, lakini kuna wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa hiyo ya sukari. Sasa ukiangalia hawa wadau wote ambao nimewataja, wadau hawa wote wana nguvu ambayo haiko sawa. Kuna mdau ambaye ana nguvu kubwa kuliko mwingine kulingana na mahusiano, na kuna mdau ambaye hana nguvu kabisa. Sasa ni lazima uwe na chombo au refa ambaye atakuwa anajaribu kubalance mahusiano ya uwiano wa nguvu za hawa wadau ili mdau mwingine asije akamuumiza mdau mwingine.
Mwingine.
Sasa huyo refa tunayemsema ndo bodi ya sukari.
Okay.
Na nitatoa mifano michache ambayo itaonyesha majukumu ya bodi ya sukari katika usimamizi wa tasnia hii. Tunaposema udhibiti, kwa mfano ni kwa mfano una mkulima mdogo ambaye analima miwa, lakini una mwenye kiwanda ambaye ananunua hii miwa. Sasa bodi ya sukari huwa ina jukumu la kusimamia makubaliano ya bei kati ya wenye viwanda na wakulima wa miwa ili kuhakikisha kwamba ile mikataba wanayoingia ya mauziano inakuwa ni mikataba ambayo inakuwa na maslahi kwa pande zote mbili. Lakini bodi ya sukari vile vile kisheria ina jukumu la kusimamia mahusiano kati ya walaji na wafanyabiashara au na wenye viwanda, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba mwenye kiwanda anapozalisha ile sukari, anapofanya biashara yake, kiwanda chake kinalindwa kwa maana ya mtaji unakuwa salama, lakini vile vile haki ya mlaji inalindwa, ili mlaji naye asipate bidhaa ile kwa bei kubwa sana ambayo haiendani na thamani ya fedha yake. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo tunalo, na ndio sababu utaona sasa katika mazingira ya sasa tunayopitia, umeona tumeweza kuwa na nguvu ya kisheria ya kuweza kutoa bei elekezi ili sasa kumlinda mlaji.
Akaingilia kati.
Lakini kuna kipindi utaona tunasimamia kuweka mazingira kwa ajili ya kumlinda mkulima mdogo anapouza miwa yake. Lakini kuna kipindi utaona tunasimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile mitaji ya wawekezaji waliojenga viwanda inalindwa, isiwe threatened, yani isiingie kwenye tishio la kuua viwanda. Na hii ni muhimu sana kuwa na mazingira ambayo yanawaweka au yanawahakikishia wadau wote hawa kuwa na usalama wa shughuli ambazo wanazifanya.
Okay, Tanzania mpaka kufika hivi sasa tuna viwanda vingapi vya sukari, lakini sehemu ya uhitaji sukari ambayo tunatumia sisi, lakini ipo ile sukari pia ya viwandani kwa maana ya mahitaji, lakini gepu la sukari ambalo tunaagiza nje na kiwango gani pia?
Okay. Niseme labda nianze na swali lako la awali. Tuna viwanda vingapi mpaka sasa hivi? Niliposema tulipobinafsisha mwaka 2001 kiwanda cha mwisho, na wakati bodi ya sukari inaanzishwa tulikuwa tuna viwanda vinne ambavyo nilishavitaja tayari. Sasa baada ya pale utaona kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa kidogo. Tumeweza kuwa na viwanda 7 mpaka sasa hivi, kwa maana ya Kilombero, kwa maana ya TPC, Kagera na Mtibwa vile vya kwanza, Lakini sasa hivi tuna viwanda vikubwa viwili vipya ambavyo tuna Bagamoyo Sugar na tuna kiwanda cha Mkulazi ambacho kimeanza mwaka huu. Bagamoyo Sugar ilianza mwaka jana. Lakini tuna kiwanda kidogo au cha kati cha Manyara Sugar ambacho chenyewe ndo kinafanya viwanda kuwa saba. Sasa viwanda hivi saba tumekuwa navyo katika kipindi gani? Ni katika kipindi cha miaka kama minne, mitano iliyopita. Kumbuka tangu tulivyopata uhuru, tuseme kuanzia miaka ile ya 74 tulikuwa na viwanda hivyo vinne. Tumekuja kipindi chote mpaka 2017 ndipo tulipoongeza hivi vingine, hivi viwili ambavyo kimoja kimeanza mwaka jana na kingine kimeanza mwaka huu. Kwa maana ya mwaka jana Bagamoyo na mwaka huu tumeweza kuanza na hiki cha Mbigiri ambacho ndo kinaitwa Mkulazi, Mkulazi 2 kwa jina lingine. Lakini kuna kiwanda hiki kidogo ambacho ni cha Manyara ambacho zamani kilikuwa kinatengeneza guru, baadaye kika graduate kutoka kwenye guru, sasa hivi kinatengeneza sukari ya mchanga ambayo ndio hii tunaitumia. Sasa kwenye swala la aina za sukari, kwanza tunazo aina kubwa mbili, japo ukienda kitaalam ziko zaidi, lakini kwa namna tunavyozigawa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu hapa, tunagawa makundi mawili makubwa. Tuna kundi la kwanza ambalo ni kundi la sukari ya matumizi ya kawaida ambayo ndio hii tunaotumia kwenye chai na kwenye uji. Hiyo ni sukari ya matumizi ya kawaida. Lakini tuna grupu lingine ambalo linaitwa sukari ya matumizi ya viwanda. Ile ni sukari ambayo inatumika kwa ajili ya kuzalishia bidhaa zingine viwandani ambazo zinakwenda kuuzwa sokoni. Kwa mfano tuna sukari ya matumizi ya viwanda ambayo inatumika kwa ajili ya beverages, kwa kutengeneza vinywaji, iwe ni bia, hizi lager kwa mfano, au juice za viwandani, au kuna hizi energy drink, vinywaji vile vya kuongeza nguvu, vyote vile vinatumia sukari. Lakini kuna viwanda vya madawa pharmaceutical, lakini tuna viwanda vya bakeries, hizi tunaita ni confectionaries ambao ni bakery, kuna vya kutengeneza pipi, kuna vya kutengeneza biscuits, vyote hivyo. Hivi viwanda vyote vinatumia sukari, lakini sukari yake inakuwa ni aina tofauti na inaingizwa nchini yote kwa 100%. Kwa sasa hivi hatujaanza kuitengeneza nchini. Lakini hii ya matumizi ya kawaida, hii ya brown, hii ndio ambayo tunaizalisha sasa hivi nchini. Hasa mahitaji yake ni kiasi gani? Kwa takwimu za msimu uliopita tulizalisha tani 460,000, lakini mahitaji yake ilikuwa ni tani 490,000. Kwa hiyo unaweza ukaona tulikuwa tuna upungufu wa tani kama 30,000. Lakini hayo mahitaji, hiyo upungufu au gap la tani 30,000 tumelitoa wapi? Kumbuka kabla ya mwaka jana mahitaji ya sukari ya ndani au tuseme ile gap, au nianzie labda nyuma kidogo, wakati tunafanya ubinafsishaji, uwezo wa kusimikwa wa viwanda tulivyokuwa navyo vile vinne nilivyovitaja mwanzo vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha kama tani 300,000, lakini huo ni uwezo wa kusimikwa, ni maana installed capacity, lakini 300,000, lakini vilikuwa haviwezi kufika kuzalisha kiasi chochote kwa sababu mbalimbali, kwa sababu za kiufanisi, kwa sababu ya mashamba, aina ya mbegu zilizokuwa zinapandwa mashambani.
300,000 tani. Okay.
Kwa kulikuwa kuna sababu nyingi. Kwa hiyo vilikuwa vina uwezo wa kuzalisha tani katika uhalisia vilikuwa vinaweza kuzalisha tani 110,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa kuna gap la tani 190,000.
Kubwa.
Unaweza ukaona jinsi gap lilivyokuwa kubwa. Na tulipotoka hapo mpaka kufika mwaka 2014 15, unaweza ukaona kabisa sasa bado gap lilikuwa ni kwenye tani 133,000. Yaani tumeshuka kutoka 190,000 mpaka 133,000.
133.
Lakini ukitoka mwaka 2014 15 mpaka sasa hivi 2020 23, msimu uliopita 22 23, tulikuwa tumepunguza hilo gap kutoka 133,000 mpaka tani 30,000.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Lakini haya mabadiliko yametokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu serikali ilipofika mwaka 2017 ilifanya mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya sukari.
Sukari.
Iliamua sasa kuweka juhudi ya kutosha, nguvu ya kutosha na kuhakikisha kwamba sasa tuondokane na tatizo la sukari. Kwa sababu unapokuwa una mahitaji makubwa ya sukari kutoka nje ya nchi, unatumia fedha za kigeni ambazo fedha hizo za kigeni unakwenda kutengeneza ajira kwenye zile nchi unakoagiza hiyo fedha.
Sukari.
Lakini ukiweza kuongeza uwezo wa kuzalisha ndani, ukapanua mashamba, ukapanua viwanda, ina maana zile utatengeneza ajira nyingi zaidi ndani ya nchi.
Ajira.
Lakini katika mnyororo wa thamani kwenyewe utatengeneza ajira nyingi kwenye usambazaji, lakini kina mama ntilie huku wataweza kupata bidhaa ile kwa gharama nafuu na watafanya biashara zao, na vile vipato wanavyovipata vinakwenda kuwatatulia matatizo mengi sana ya kijamii.
Sawa. Profesa, tupo nchi sasa ipo kwenye uhaba wa sukari na changamoto imekuwa ni kubwa sana sasa hivi. Tunaona operations zinaanza kwa wafanyabiashara, kagua nani ambaye anauza kwenye bei ambayo sio elekezi. Lakini moja kati ya mpango wa muda mfupi ni kwamba tufanye importation, tuagize sukari, wafanyabiashara waagize sukari ije nchini waweze kuuza. Lakini hapo hapo bado tuna changamoto ya dola. Changamoto imekuwa ni kubwa sana. Wengine labda mtu anataka kwenda kununua dola kwenye black market akaipata labda kwa 2800, alafu kwenye rate ya kawaida dola ni 2500. Mfanyabiashara analeta sukari ndani. Ukitaka umuuzie kwenye rate ya kawaida ataumia mfanyabiashara, ataumia mfanyabiashara. Mwisho wa siku bodi mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mfanyabiashara haumii, lakini pia mlaji wa kawaida haumii, kwa sababu tayari changamoto ishakuwa kubwa. Tunaenda kwenye mwezi mtukufu, tupo kwenye Kwaresma na sukari imekuwa na uhitaji mkubwa sana.
Hiyo usipate shida, hilo liko taken care na serikali. Serikali inatambua hilo, na ndio sababu wakati tunafanya bei elekezi huwa tuna msingi mkubwa huwa ni gharama za uzalishaji. Kwa hiyo tulifanya kwa kutambua gharama za uzalishaji wa ndani, tukawa tumeweza kutambua kwamba bei sukari inatakiwa kuuzwa kwa bei gani. Kwa mara ya kwanza katika historia ya uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi, mwaka huu ndio sukari ya kutoka nje imekuwa na bei ghali kuliko sukari ya ndani. Sasa katika msingi huo, hii bei elekezi iliyotolewa, msingi wake ni bei ya sukari ya ndani, gharama za uzalishaji wa sukari ya ndani. Lakini tulipokuwa tunaagiza sukari kutoka nje ya nchi, tulipofanya hesabu za gharama za ununuzi mpaka kuileta, ikiwa ni pamoja na dola hiyo unaisema kwamba kwa sababu kumetokea change kubwa ya dola, tumetake into consideration, tukaona kwamba ukichukua thamani ya dola ambayo inapatikana kwa sasa katika mfumo ambao wakati mwingine si rasmi sana, tukaona gharama ya sukari itakuwa iko juu sana. Kwa serikali ikachukua hatua zifuatazo. Ikahakikisha kwamba ni lazima sukari hiyo ili iweze kumfikia mlaji wa mwisho kwa bei ambayo inahimilika, ambayo itakuwa na uwiano na hii iliyokuwa inazalishwa ndani, basi itolewe msamaha wa kodi. Serikali ikatoa msamaha wa kodi ya kodi ya ushuru wa forodha ambao ni asilimia 35. Ikaja ikatoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani ambao ni VAT asilimia 18. Kumbuka ile ni fedha ambayo ilikuwa ichukuliwe na serikali kwa ajili ya kuendesha shughuli zingine za kiuchumi au za kijamii, lakini ikaziachia kwamba zile zimetolewa msamaha na serikali ili kutoa nafuu ya bei hiyo. Na ilikuwa ukipiga hesabu hiyo, hiyo sukari ilikuwa inashuka inakuja kwenye uwiano wa hizi bei ambazo ni elekezi tulizozitangaza. Na ndio sababu tunasema hivi, kwa sababu ule msamaha umetolewa na serikali wa ile kodi, serikali imeachia ile fedha ambayo ilikuwa iingize kwenye mfuko wake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusimamia bei elekezi ili mwananchi wa mwisho, mlaji wa mwisho aweze kunufaika na msamaha huo.
Sawa.
Usipofanya vile, Ile fedha inakwenda kuingia kwenye mifuko ya wafanyabiashara wachache ambao sio waadilifu, ambao itakuwa haina maana, itakuwa tumepoteza serikali, lakini na watu watakuwa bado hawajanufaika nayo.
Profesa, mara nyingi kwa cycle nadhani ya sukari kwenye nchi yetu, mwezi wa tatu ikifika mwezi Machi huwa tuna import sana, kutokana kwamba viwanda vingi vinakuwa vimefungwa.
Ndio.
Kuna wakati viwanda vimefungwa, mimi natokea Kilombero, sehemu ambapo hii sukari inazalishwa, mara nyingi mwezi wa tatu inafungwa na vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa.
Mwaka huu na mwaka jana kulikuwa na ishu ya hali ya hewa ambayo mamlaka ilitangaza kabisa kwamba hali ya hewa, mvua ilikuwa kubwa sana ikasababisha maafa pia kwenye mashamba ya miwa, vitu kama hivyo, ambapo moja kati ya sababu ya waziri wa kilimo ilikuwa ni kwamba mvua kubwa imeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukae hapo Profesa, mvua ilianza mwezi wa 11, tuko mwezi wa kwanza, na mua ulivyo ni wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kupanda pia.
Ndio. Sahihi kabisa.
Je, tunakubaliana kwamba tayari sukari ilianza au uzalishaji viwandani ulishapungua kwa zaidi ya mwaka mmoja nyuma? Na nini sasa tunapaswa kukifanya? Kwa sababu hii ni bidhaa adhimu sana, bidhaa kubwa sana. Nini sasa kitokee? Je, mvua zikiwa kubwa ama ukame ukiwepo, tutaendelea kukutana na adha kama hizi?
Sijakuelewa sana swali lako ulivyosema, lakini
Yani nini sasa tufanye solution? Kwa sababu inasemekana kwamba mashamba maji yamekuwa mengi, mvua imekuwa kubwa, uzalishaji ume drop. Sasa nini solution? Kwa sababu tunapofanya kilimo tunawaza kama serikali ni watu wa solution. Plan B yetu sasa tutafanyaje kuhakikisha kwamba sukari inapatikana kwa wingi ili watu waweze kuitumia, kuepusha mlipuko wa bei na vitu kama hivyo, licha na majanga yametokea. Ninyi kama bodi sasa?
Labda ni kwanza ni kurudishe nyuma kidogo. Niliposema tumepunguza gap kutoka tani 133,000 mpaka tani 30, ni moja kati ya juhudi za kuhakikisha kwamba tunaondokana na hili tatizo. Na ukumbuke kwamba tatizo la upungufu wa sukari huwa sio kipindi hiki ambacho tumekipata mwaka huu. Katika historia ya nchi yetu huwa tunapata upungufu kipindi cha masika, ambapo viwanda huwa kawaida vinasimama ili kufanya matengenezo makubwa kwa ajili ya kujiandaa kuanza msimu mpya. Na hii ni kawaida, imekuwepo miaka yote, lakini swala la upungufu haliko kila mwaka. Kama utakumbuka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, 6 iliyopita, tumekuwa na upungufu kwa miaka miwili, na kuna sababu zake. Miaka yote tumekuwa serikali inahakikisha sukari inaingia kwa wakati na hatupati upungufu wa mwezi wa Ramadhani. Ukiondoa mwaka 2020 tulipopata corona mara ya kwanza, pale utakumbuka kwamba tulipata shock kidogo, kwa sababu tulipokuwa tunafunga msimu wakati viwanda vinasimama, ndo tunajiandaa kuanza kuingiza zile nchi ambao ni suppliers wakubwa wa sukari ya kuziba pengo ambao ni India, walikuwa kwenye lockdown, walipigwa sana na corona, wakawa kwenye lockdown kipindi chote, pamoja na Brazili, wote walikuwa wamepigwa sana na corona. Kwa hiyo tukashindwa kusosi haraka ile sukari, lakini serikali bado ilifanikiwa kupata sukari kutoka Uganda. Mheshimiwa Rais wakati ule aliongea na Mheshimiwa Rais wa Uganda, akawa amesupply sukari, tukapata sukari ya kutosha kabisa. Tulipata changamoto kidogo wiki kadhaa, lakini baadaye tukapata sukari ya kutosha, tukavuka. Hii changamoto ya pili ambayo tunao sasa hivi kipindi hiki, katika kipindi cha miaka 6, hii tuliyoipata sasa hivi ni special, imetokea kipindi ambacho si kile ambacho huwa tunatarajia kupata upungufu wa sukari. Katika historia ya nchi yetu hatujawahi kupata upungufu wa sukari katika kipindi cha mvua za vuli. Huwa ni kipindi cha mvua za masika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tumeshtukizwa, lakini pamoja na kushtukizwa tulipata taarifa za TMA za utabiri wa hewa mwezi wa 10. Lakini kumbuka zile taarifa zimekuja mwezi wa 10 na wakati huo mwezi wa 11 mvua zinaanza.
Imeanza.
Na ni process kuweza kujua ni kiasi gani cha gap kinahitajika. Na hii tunayoongelea sasa hivi sio gap, hii ni sukari ya bafa ambayo tunatakiwa kutembea nayo kwenda kwenye gap.
Gap huwa ni mwezi wa tatu kwenda mwezi wa sita, wakati viwanda vimesimama. Sasa hivi viwanda havijasimama. Sasa hivi viwanda vinaendelea na uzalishaji, isipokuwa viwanda vilikuwa vinapumzika wa kusubiri hali ya hewa ikiimarika, vinarudi kuendelea kusaga tena. Tofauti na mwezi wa tatu, inapofika mwezi wa tatu mwishoni, viwanda vinafunga msimu, havisagi tena mpaka mwezi wa sita tena.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo ni tofauti. Kwa hiyo tusichanganye hivi vitu.
Kwa hiyo sasa Profesa, hapo sasa kwamba kwenye hii sasa sukari ya kutusogeza, changamoto sasa iliyopo tayari tumefika, bei elekezi imetolewa kwamba bei elekezi kuna baadhi ya mikoa kuna 3,000, kuna elfu ngapi kilo.
Ndio.
Wengine sasa hivi changamoto imekuwa kubwa. Sasa tutarajie lini Profesa kwamba sasa bei hii ikifika muda fulani ita stabilize kwa projection ambayo ameiweka,
Labda nikwambie tu kwamba usiseme tutarajie lini. Yaani kuanzia sasa bei, yani kabla ya sasa, kuanzia tulivyotangaza bei elekezi, bei zilitakiwa ziwe normal.
kwamba ishapatikana sasa
Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Zile hesabu zime take into account hizi gharama za uzalishaji na gharama za usafirishaji na kila kitu. Gharama za dola hizo mnazosema zote ziko taken care. Unaona, kwa hiyo hazikutakiwa kupanda, isipokuwa tu tunafahamu kwenye soko kuna market forces, demand and supply. Ile watu wanaitumia vibaya. Inapokuwa abused kwamba kuna force moja imefeli, lazima hutapata equilibrium ya bei. Unaona, unapokosa equilibrium lazima kuwe kuna government intervention, na ndo kilichotokea hapa. Kuna force ya supply imekufa, kwa hiyo huwezi kupata equilibrium kuweza kupata ile bei. Kwa hiyo lazima serikali iintervene ili kuivuta ile force ya nani, kuweza kubalance.
Ya usawa.
Kwa hiyo hicho ndo kilichofanyika sasa hivi. Kwa maana hiyo, kwa sababu bei elekezi imejaribu kuzingatia hizi gharama za uzalishaji, gharama za dola, gharama za nini. Kwa hiyo tulitegemea kwamba bei hizi ziwe ni bei zile ambazo ni elekezi.
Kwenye bei elekezi, Profesa,
Kwa sababu unaposhindwa kutumia bei elekezi unauza kwa bei kubwa, ndio hiyo tunayosema kwamba hapa ni kuiba ule msamaha wa serikali ambao ulitakiwa kuwanufaisha wananchi. Na hapa nasema Watanzania inabidi tusaidiane kwenye hili. Wajue mtu anayeuza kwa bei ya juu, wajue anawaibia fedha yao walioachiwa na serikali.
swali ambalo binafsi najiuliza na pengine wafanyabiashara wa Tanzania, kwa mfano eneo kama la Mwanza, mpaka wakati huu wa mchana wapo wafanyabiashara ambao hawakuwa wanatoa huduma ya kuuza sukari kwa sababu hawakubaliani na bei.
Ndio.
Mmetoa bei elekezi ambayo Watanzania wanapaswa kuijua na wafanyabiashara wanunue. Kitu ambacho kipo ni wafanyabiashara kukubaliana na bei elekezi. Hapo ni kwa nini hawajaridhika na bei ambayo imepangwa wao kurejesha kile ambacho wamekitoa kama sehemu ya manunuzi na kupata faida ama nini? Kwa sababu ukipita maeneo mengi bado ni sukari bei ile ile 3,000, labda 4,000 mpaka hata 5,000, jambo ambalo kwa bei elekezi haifuati hivyo. Kwa nini wafanyabiashara hawataki kukubaliana baadhi yao na walio wengi na bei elekezi?
Na nafikiri tunachanganya. Twendeni kwenye, ukienda kuna sehemu nyingi vile vile ambazo zinauza kwa bei elekezi ambazo unazifahamu. Kuna bei nyingi, kuna maeneo mengi ambayo yanauza kwa bei elekezi. Ukienda kwa mfano kwenye level ya distributors, wote wanauza bei elekezi. Na kuna watu hapa ambao mlifanya survey, mtaniambia.
Kabisa. Ni kweli,
Ukienda kwa wholesalers, wale wauzaji wa jumla, wote wanauza kwa bei elekezi. Kwa nini tatizo linakuja huku chini?
kwa rejareja, na ndio hapo tunatamani kusikia.
Kwa hiyo shida iko huko, huko ndo tunakotakiwa tusaidiane. Wale ndo wanaoibia watu msamaha ambao ulitakiwa kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo wewe ukimwona mfanyabiashara anauza kwa bei ambayo sio elekezi, wewe unafikiri hujiulizi kwa nini hao ambao wanauza kwenye wholesale au hao ambao wako kwenye usambazaji, kwa nini wanauza bei ya kawaida ambazo ni elekezi? Kwa nini huyu wa chini auze kwa bei juu? Ni kwa sababu wanafikiri kwa sababu wamesambaa sana hawawezi kufikiwa, lakini mkono wa serikali ni mkubwa, na ndio sababu tunawakamata warejee Kwenye uadilifu wa kibiashara, wauze kwa kufuata bei elekezi, kwa sababu ni bei ambayo ina maslahi yale yale ambayo wamekuwa wakiyapata siku nyingi, isipokuwa tu kibinadamu kuna watu wanatumia vibaya hiyo.
Tunapozungumza sasa hivi nimeona, nimeshuhudia juzi takriban tani zaidi ya 1,000 ambayo sehemu ya msamaha wa kodi ambazo umezitaja ni zaidi ya bilioni 1 ambayo pengine serikali ilipaswa kuchukua haijachukua kwa hiyo sukari, kwa sukari ambayo imeingizwa.
Ndio. Zaidi ya bilioni 1.5.
Hali halisi, kwa sababu mwisho wa siku pia tunatamani kujua kwa sukari ambayo ipo kwa sasa hivi ni kweli toshelevu, tofauti na watu wanapozungumza sasa hivi swala la sukari limekuwa ni ole. Kwa sasa hivi tunapozungumza kwa sukari ambayo imeingia na wahusika ambao wamepelekewa.
Nafikiri tunachoongelea hapa, sukari ipo, isipokuwa inauzwa kwa bei ghali.
Ghali.
Ipo, inaweza ikawa haitoshelezi kwa utoshelevu ule unaokuwepo, lakini ipo. Ukitaka kununua sukari utainunua, isipokuwa wale wafanyabiashara ambao sio waadilifu ndio tunachosema kwamba wanaiuza kwa bei ya juu. Lakini vile vile, kwa mfano ukienda Shoppers sasa hivi utaipata kwa bei ya kawaida na ipo kwenye retail outlets hizo. Lakini ukienda kwenye maduka karibu yote ya jumla wanauza kwa bei elekezi. Nenda kwenye maduka ya jumla.
Kazi ya kuoversee bei hii ni bei elekezi, sio bei elekezi. Kazi ya nani?
Ni mamlaka nyingi za serikali. Kwa mfano hata wananchi na wenyewe wana wajibu.
Ndio.
Nitasema kwa mfano sisi tukishatangaza bei elekezi, kuna mamlaka zingine za serikali ambazo zinatakiwa kuingia kusimamia. Kwa mfano mamlaka za mkoa, kwa maana kwenye mamlaka za mkoa zote na wilaya, halmashauri, kuna maafisa biashara wa wilaya, kuna maafisa biashara wa mkoa, lakini kwenye secretariat ya mkoa vile vile kuna mtu anayesimamia biashara. Kwa mamlaka za mkoa zina wajibu wa kusimamia sukari hiyo kwenye maeneo yao. Lakini kuna kitengo cha kulinda walaji, Consumer Protector, ambacho kipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye taasisi moja inaitwa FCC, Fair Competition Commission. Hicho kitengo kipo kwa ajili ya kulinda walaji. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba mlaji hanyonywi, mlaji anapata bidhaa zake kwa bei ambazo zinakubalika. Kwa sisi tukishatangaza ile bei, wao wanaweza kutumia ile kama instrument kuweza kumshtaki mtu ambaye ana abuse bei hiyo.
Labda
Yeah.
Profesa, labda sasa utupe elimu kidogo na logic. Mfano mfanyabiashara huyu ambaye tunamwambia ashushe bei, alinunua mfuko wa sukari labda wa kilo 5 kwa 20,000 wakati bei iko juu. Alafu bei elekezi imetoka wakati tayari amenunua mzigo kwa bei ya juu, akiwa amepiga hesabu ya kwamba kilo fulani nikiuza kiasi fulani nitapata kiasi fulani. Huyu tunamsaidiaje? Kwa sababu hapo mwanzo umezungumza vizuri sana Profesa kwamba mpo sehemu zote tatu kuhakikisha kwamba hakuna anayeumia kwenye mzani. Sasa je, hawa wafanyabiashara kama wana mzigo ambao walinunua kwa bei ya juu na ambao sasa bei elekezi imetoka kipindi ambacho bado wana mzigo walionunua kwa bei ya juu, tunawasaidiaje?
Kwenye hilo sina namna ya kusaidia. Kwa sababu gani? Kabla bei elekeza haijatoka, kuna wafanyabiashara wali abuse hiyo, walishapandisha sana. Kwa hiyo walishachukua hela nyingi sana ambayo ilikuwa haistahili. Lakini hatuwezi kukaa kusema kwamba labda Aziza kwa sababu ana mzigo mkubwa tusitangaze bei elekezi, kwamba mpaka amalize tutangaze bei elekezi. Lazima tu tuna sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tulipotangaza, tuliposema bei elekezi inaanzia hapa, wote tunatakiwa kuzingatia hilo kwamba tuanzie hapo. Kwa hiyo kama itatokea kwamba wewe una mzigo, si umefanyaje, sasa ile itakuwa ni sehemu ya kurudisha vile vile kwenye community ile ambayo ulishaichukua kabla bei elekezi hatujaitangaza.
Sawa, kabla tujaendelea, najua pia muda wetu sio rafiki, lakini natamani kufahamu way forward. Mikakati najua ni sehemu pia ya kuziba ama mwisho wa siku kama taifa tufikie hatua ya kwamba hatuingizi sukari, tunazalisha wenyewe na ni toshelevu na ikiwezekana tunauza nje.
Ndio.
Kati ya mkakati ambao ulikuwa ni sehemu pia ya hii ni ongezeko la viwanda ambavyo Mpaka sasa hivi kufikia viwanda 7.
7. Ndio.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2021 ilibaini kwamba TANROADS walipata tenda ya kununua na kufunga mtambo kwenye kiwanda kile cha Mkulazi ambacho umekizungumza. Lakini kwa kipindi kile kwa mwaka 2019 mpaka Novemba 2023 haukuwa umepatikana. Pengine kama umepatikana, taarifa ya watu wengi hawakuwa wameipata. Kwa faida ya Mtanzania Mklauzi ambaye anafuatilia Central kwa hivi sasa, kwa ule mtambo, kwa sababu ulikuwa ni sehemu pia ya ongezeko la uzalishaji wa sukari pengine kwa mwaka zaidi ya tani 200,000, na ilifikia wapi?
Nafikiri kitu cha msingi tunge focus zaidi kwenye majukumu ya bodi. Ukiniuliza maswali ya Mkulazi ni too personal. Ile ni iko kwenye portfolio ya Mkulazi wenyewe, wanaweza kalijibia vizuri. Lakini mimi mtu wa bodi nikilijibia hilo naweza nisiwe na majibu ya sahihi.
Sahihi.
Yes.
Lakini kwa sehemu ya tenda ya ongezeko la uzalishaji wa sukari ambayo pengine itakuwa inasaidia kutoagiza sukari nje, kwa maana uzalishaji kwa tani ambazo walikuwa wangezalisha pengine kwa mwaka ingesaidia sisi kama taifa tusingeagiza sukari nje, ama pengine kwa kiasi, kwa kipindi hiki tungepata kidogo ahueni ya wingi wa sukari ambao upo ndani.
Lakini Mkulazi yuko kwenye production sasa hivi tunavyoongea. Sema tu wakati anaanza, ameanza amecoincide na kipindi cha mvua. Yaani amesaga kama siku, nafikiri kama siku 3, mvua zikazidi wakafunga viwanda vyote. Lakini sasa hivi ninavyoongea amesharudi, yuko kwenye production. Na hiyo nyingine ya tenda sio ya kitu gani, naomba kule nisiingie kwa sababu sio mambo ambayo yako kwenye portfolio yangu. Ile ni issue za kibiashara zaidi zinawahusu Mkulazi wenyewe, nafikiri wanaweza kaliongelea vizuri zaidi. Isipokuwa tu niseme kwamba labda sisi tusingepata tatizo hili. Kama nilivyokuambia, tumetoka kwenye tani 130,000 mwaka 2014 15, kwenye tani 133,000. Sasa hivi mwaka jana msimu uliopita tulikuwa tuna tani 30,000 kama gap. Mwaka huu tusingepata tatizo la hii hali ya hewa tulionayo, tusingekuwa na gap. Labda hilo ndo la msingi sana kulinoti. Tusingekuwa na uagizaji wa sukari ya matumizi ya kawaida. Tungeendelea kuagiza sukari ya matumizi ya viwanda peke yake. Isipokuwa hiki kilichotukumba ndo kimetuvuruga kidogo hapa, kwa sababu hata muda wa uzalishaji sasa umeshabaki mdogo sana. Viwanda vitafunga karibu mwezi wa 3 katikati hapa mwishoni vitakuwa vinafunga. Hiyo ndo imetulazimisha kwamba tuagize kiasi hiki, lakini nikuhakikishie kwa mwaka kesho, kwa sababu miwa ipo, inakuwa deferred kwenda kwenye msimu ujao, ili tatizo la gepu hatutakuwa nalo.
Na mnafikiri ni wakati sahihi pengine kwa kuwa na utaratibu, si tu kungojea kwa bodi ya sukari kupokea taarifa kutoka kwa TMA kama sehemu ya kuzifanyia kazi, ili kuanzia wakulima, wazalishaji, kwa sababu ni sehemu ya wadau wenu husika, wawe ni sehemu ya kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi pale ambapo inahitajika, ili kufahamu namna gani bora ya kufika kwenye kilele cha mafanikio kwenye masuala ya uchakataji kwa kipindi ambacho kila uchwao kuna mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sisi kwa upande wetu, sisi bodi ndio wenye authority ya kutoa taarifa kwenye upande wa tasnia ya sukari. Labda ni jukumu ambalo sikulisema. Kisheria sisi ndio wenye mamlaka ya kutoa taarifa yoyote inayohusiana na tasnia ya sukari. Ukitaka upande wa production, ukitaka kama ni taarifa za hapana, kwenye upande wa hali ya hewa tutarely kwenye mamlaka ya TMA.
Mamlaka husika.
Na hiyo siwezi kusema kwamba tutakuwa na mfumo wetu tofauti na ule. Hata meli zenyewe, watu wa airport yao hizi na ndege zinategemea kutoka taarifa kutoka TMA. Kwa hiyo na sisi tutategemea taarifa za kilimo zinazohusu kilimo, tutaendelea kuzipata kutoka TMA kwa sababu TMA ndio mwenye mamlaka ya kutoa taarifa za hali ya hewa.
Ya kuzitoa taarifa.
Yeah.
Pengine ambapo tunaelekea kukamilisha Central ya leo, mkurugenzi mkuu, neno lako kutoka kwako kwenda kwa mlaji wa chini ambaye huyu hajui chochote kuhusiana na msamaha yuko juu. Yeye akienda kwa Mangi anakuta Mangi na bei yake, dukani kuna bei yake. Neno lako hasa kutoka kwako kwenda kwake kuhusiana na bei hizi elekezi na nini hasa afanye pale ambapo bei zinakuwa ziko juu zaidi.
Niseme tu kwamba kwa upande wa wananchi wa kawaida, kwanza watambue serikali yao inawajali sana. Na katika kuwajali huko Ilitengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba inatoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, lakini vile vile msamaha wa kodi ya ushuru wa forodha ambao ni karibu 53% zote ukizijumlisha. Hii yote ilikuwa inalenga kumpa unafuu mwananchi wa kawaida. Sasa hapa tunapoona wanajinufaisha, kwanza tuwachukulie wale kama maadui, kwa sababu wale wanaibia wananchi fedha ambayo wali serikali kwa ajili ya kuwapa unafuu wao. Lakini niseme tu kwamba pamoja na hiyo, ili tatizo ambalo naliona ni la muda mfupi linakwisha sasa hivi, kwa sababu ninavyoongea hivi kuna sukari ya kutosha ina hii. In fact imeshaingia tayari. Kwa taratibu nafikiri zinafanyika za kuusha na kuanza kuisambaza. Kwa hatutegemei kama ni kitu ambacho kitaendelea zaidi ya wiki kuja. Hii inayokuja kuacha hii ambayo tumeshaanza sasa hivi. Yaani pamoja na kuisambaza na kuhakikisha kwamba imefika maeneo yote. Ipo kiasi kikubwa cha kutosha kimeshafika tayari.
Sawa.
Kwa hiyo wananchi wakae wa watulivu, serikali magumu waliopitia na haiko tayari kuona wataendelea kuwa na maisha ya namna hii.
Kwa kipindi ambao una idadi yao ambao kidogo leta ukorofi kwenye bei na mmewachukulia hatua,
Wapo ambao tumewakamata, na kwa upande fikiri kwa upande wa labda nikupe takwimu kidogo hapa. Kwa upande wa Dar es Salaam tumekamata bora 14, Mtwara wa 5, Tanga wa 4, Mwanza wa 4 na Dodoma wa 14 na mikoa mingine. Ni zoezi ambalo limefanyika vizuri, liko endelevu na tutaendelea kusimamia haki za wananchi wetu.
ni endelevu.
Hatuwezi kali inachafuliwa na watu wachache na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa hii kwa bei zinazohimilika na ni bei ambazo zipo kwenye bei elekezi kama ni awali.
Ndio.
Mwananchi akiona sehemu bei ambayo sio elekezi atoe tu taarifa, kama kwa Mangi wapi.
Atoe taarifa kwenye mamlaka za wilaya, lakini vile vile bodi ya sukari namba tulishatoa ambayo inafikika wakati wote na mara moja tutafika.
Sawa.
Hilo ni la msingi zaidi. Sasa Mangi pale mtaani kwangu sijakasema nina roho mbaya.
Asante sana.
Ulikuwa ni wasaa mzuri sana na Profesa Kenneth Bengesi, mkurugenzi mkuu wa Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kukubali kuja Central kulijibu hili ambalo limezua taharuki kwa washali wengi ambao wanapenda kutumia sukari, na tunafurahi kwa wasaa wako kuweza kutupa muda wako kuzungumza pamoja na wewe. Shukrani sana sana sana.
Asante sana.
Karibu tena Central.
Asante sana. Asanteni sana na chukue nafasi hii kuwashukuru kwa nafasi hii na muendelee kutualika tena siku nyingine ili tuweze ku
Sawa sawa.
Kabisa, karibuni sana bodi ya sukari.
Wakati ambao tunakamilisha Central ya Clouds TV leo, tukamilishe na mchana ambapo ndugu yetu Ntibashima Edward katupitisha huko kivukoni. Ili uvuke kutokea Magogoni jijini Dar es Salaam, huduma ya vivuko itakuhusu. Ingawa hali huwa tete nyakati za usiku pindi kivuko kimoja kinapoharibika na kuhitaji matengenezo. Maana usiku kama mchana, niliposema hapo awali, Ntibashima Edward